Wanatamani kubadilisha mienendo yao, wanatamani kuachana na ulevi, wanatamani kuachana na dhambi, lakini kila ukijaribu kuacha haiwezekani. Ngoja nikueleze mpendwa, hakuna anayeweza kuokoa maisha yako, hakuna anayeweza kubadilisha tabia yako. Sio rafiki ulionaye, sio mzazi wako, wala sio jirani yako, bali ni Yesu Kristo aliye hai, naye amekuja jioni ya leo, anataka okoe roho yako, maana ni nyakati za hatari tulizo nazo, maana ni nyakati ambazo Yesu anakaribia kuja kulichukua kanisa lake.
Hamna kitu cha kuegesha hapo. Nataka nitembee basi. Hebu shikilia, nataka nitembee kidogo neno lako. Ah, umeshika kamera.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nami kama mtumishi wa Bwana, nami kama wakili wa siri za Mungu, na kushauri jioni ya leo, usikubali kupitwa na neema ya Mungu.
Mwenzako amechoka. Eh?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Afanyaje? Amechoka hapo.
Nyakati tulizo nazo mpendwa, parapanda muda wowote inaweza ikalia.
Hamna, nasema atanikaribisha, akimaliza tu atanikaribisha. Eh? Akimaliza mwenyewe atanikaribisha.
Nyakati tulizo nazo, parapanda muda wowote inaweza ikalia, na itakukuta hujajiandaa, na itakukuta upo tayari, maana ukutambua wakati uliokufaa, maana ukutambua wakati ulio sahihi.
Nataka mic.
Nami nakueleza jioni ya leo, wakati ndio sasa na saa ndio sasa ya kumwamini Bwana katika maisha yako. Wala usimwangalie jirani yako, wala usimwangalie rafiki yako, wala usimwangalie nani yako. Chukua hatua jioni ya leo, umpokee Bwana mahali hapa, nawe utakwenda kuwa salama mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanaogopa kumpokea Yesu ni kwa sababu ya wadhifa walionao. Watu wengine wanaogopa kumpokea Yesu ni kwa sababu ya kazi walizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu anatakiwa kuaminiwa katika maisha yetu. Hazuii kufanya kazi, hazuii kufanya biashara, hazuii kuwa na cheo. Wewe baki na cheo chako, wewe baki na dini yako, wewe baki na dhehebu yako, lakini mimi nimekuletea Yesu Kristo aliye hai, nami nakwambia jioni ya leo, mwamini katika maisha yako, nawe utakwenda kuokolewa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini ulionayo haitakuokoa, dhehebu ulionayo halitakuokoa, ustazi wako ulionayo hatakuokoa, mchungaji wako hatakuokoa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni Yesu Kristo peke yake ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili ya ulimwengu ndiye anayeweza kutuokoa. Wewe baki na dini yako ya Kiislamu, wewe baki na dhehebu lako, wewe baki na jina lako, lakini nimekuletea Yesu Kristo peke yake ambaye utamwamini katika maisha yako, naye atakwenda kukuokoa, naye utakwenda wokovu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi katika siku za mwisho, tunaishi katika nyakati za hatari mpendwa, na mambo yote yashatabiriwa katika Biblia. Sio kwamba kitu kinachotokea siku za leo ni kitu cha ghafla, hapana. Ni kitu ambacho kilishatabiriwa. Kulitabiriwa kutakuwa na nyakati za hatari ambazo watu watakuwa wanatenda uovu, ni siku ambazo watu watakuwa wanatenda dhambi, ni siku ambazo watu watakuwa hawapendi mambo mema, ni siku ambazo watu watakuwa hawampendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati hizo hizo ambazo zilitabiriwa, injili itahubiriwa kwa kasi, injili itahubiriwa kwa watu wote, injili itahubiriwa kwa mataifa yote, ili Yesu aweze kuja kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na maneno unayoyasikia siku za leo, utafika wakati utatamani kuyasikia. Utafika wakati utatamani kumwona mhubiri anahubiri. Itafika wakati utatamani kusikia habari njema, lakini wakati utakuwa umekuacha, lakini kutambua wakati uliokufaa. Maana Biblia inasema ya kwamba itafika wakati nitaleta njaa na wala sio ya kula chakula, nitaleta kiu na wala sio ya kunywa maji, bali ni njaa ya kusikia habari za ufalme wa Mungu. Utafika wakati mpendwa, na wakati sasa wa kumwamini Yesu. Chukua hatua jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi kwa ujumbe mfupi huo uliokufikia, nami ni mkazi wa Vangameli, utachukua hatua, nami nitamkaribisha mhubiri wa pili mahali hapa aje kuwaletea sera za ufalme wa Mungu, na utakwenda kuokolewa jioni ya leo katika jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu,